Siku ya mwisho ili wahukumiwe.
Amen.
Kuna tofauti kati ya kuzimu na hukumu ya siku ya mwisho. Ile siku ya mwisho ndipo watachomwa, watakuwa majivu. Sema. Lakini kuzimu manake wapo wanateseka. Haleluya. Wanateseka kwa nini tulimwasi Mungu? Sema. Kwa hiyo mahali hapo Mungu amemhifadhi Ibilisi na wale malaika, semeni, ili waendelee kuteseka.
Amen.
Hiyo ndio kuzimu ya kwanza. Sema kuzimu ya kwanza.
Kuzimu ya kwanza.
Sema kuzimu ya kwanza.
Kuzimu
Hiyo ndio kuzimu ya nini?
ya kwanza.
Hiyo ndio kuzimu ya kwanza. Tusome kitabu cha Ufunuo. Akamtupa katika kuzimu. Sema akamtupa katika kuzimu.
Akamtupa katika kuzimu.
Nani huyo? Semeni.
Amen.
Akamfunga, akamtia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa kufunguliwa kwa muda mfupi. Haleluya. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, Ibilisi yuko kwenye ile shimo, semeni, yuko kwenye gereza ambao Mungu amemfungia huko, semeni, na malaika zake waliomwasi Mungu, semeni.
Amen. Amen. Amen.
Wakati amemfungia huko, anasubiria uokovu wa neema utakapoondoka. Uokovu wa nini? Wa neema. Utakuja uokovu wa nguvu. Uokovu wa nguvu ndivyo atakuja kufunguliwa. Hivi ninavyoongea, Ibilisi na wale malaika zake wamefungiwa huko kwenye shimo, mahali pa jehanamu, mahali pa kuzimu, wamefungwa na minyororo ili wasisumbue. Ndio maana tukiomba tunafanikiwa, maana yeye amefungwa, hana mamlaka tena juu yako kwa jina la Yesu. Hana mamlaka tena juu yako. Hivyo ndio vile tusome kitabu cha Yuda. Tusome Yuda. Yuda 1:6. Yuda 1:6. Tuende sasa kuzimu ya pili. Sema kuzimu ya pili. Hii ni kuzimu ya kwanza ambapo Ibilisi, kuzimu ya kwanza, kuzimu nini? Ya kwanza. Yupo Ibilisi. Yupo Ibilisi. Semeni. Na nini? Na malaika waasi. Malaika nini?
Waasi.
Kuzimu ya pili. Kuzimu ya nini? Kuzimu ya pili. Kuzimu ya pili. Hii kuzimu ya pili ni mahali ambapo Mungu amepandaa wale wote watenda dhambi, wale wote wasiomtaka Yesu, wale wote wanaopenda dunia kuliko Mungu, wakifa wanaenda kuhifadhiwa hapa. Hii inaitwa kuzimu ya pili. Kuzimu ya nini? Ya pili. Kuzimu ya pili wako watu wote wa makabila yote, wale wote waliotenda dhambi, waliofanya anasa za dunia, ambao walikataa toba, ambao walikataa kweli ya Mungu, watakapokufa wanakwenda kuhifadhiwa kuzimu, wakisubiria hukumu ya siku ya mwisho. Bwana nzuri? Bwana nzuri? Hii ndio kuzimu ya pili. Hii ndio kuzimu ya nini? Ya pili. Wapo watu wote, uwe kuhani, maadamu hutaki kweli ya Mungu, uwe bishopu, maadamu hutaki kweli ya Mungu, siku ukifa hautaenda paradiso. Ukifa unakwenda kuhifadhiwa kwenye shimo, kwenye gereza ambayo inaitwa jehanamu au inaitwa kuzimu, kwa ajili ya kusubiria hukumu ya siku ya mwisho. Haleluya! Hii inaitwa kuzimu ya pili. Sema inaitwa kuzimu ya pili.
Kuzimu ya pili.
Bwana mzuri, watu wengi wakipata fedha, ile fedha inawapa kiburi. Watu wengi wakipata fedha, anaanza kufanya mambo ya ajabu. Yule tajiri alipokufa akaenda kuzimu. Akaenda wapi? Kuzimu, kwenye gereza, gereza la mateso. Sema gereza la mateso. Kwa hiyo kuzimu ya pili wako wale wote watenda dhambi. Kuzimu ya pili wako wale wote watenda dhambi, wanasubiriwa pale, semeni, wakisubiri hukumu. Endelea. Kuna nini? Kuna moto, kuna mvuke. Wale Tena nini? Dhambi. Hiyo ndio kuzimu ya pili, ambayo yule tajiri alipopata fedha akafanya anasa. Semeni, akafanya nini? Anasa.
Anasa.
Akahifadhiwa kule kuzimu. Ule moto haupunguzi, unaungua lakini haungui. Umeona vizuri eh? Yaani unajiona kabisa unaungua mguu, lakini unashangaa mguu haungui. Unakuwa na hamu na maji, lakini hakuna kukuletea maji. Maana yake vitu vyote ulipata duniani 100%. Kwa nzuri eh? Ulipata asilimia nini? 100. Kwa hiyo unaendelea kuteseka pale. Yaani umevaa nguo, uko kwenye moto huo, yaani unaiona nguo inaungua, lakini bado huteketei. Ameweka shimo kati ya paradiso, sema paradiso. Ameweka paradiso, hii ndio kuzimu. Kwa hiyo hapa pana shimo kubwa, wa huku hawezi kuja huku na wa huku hawezi kwenda kule. Sasa maajabu ilikuwa na mume wako unampenda sana, yuko kuzimu huku. Ndio tutuonyeshe upendo wako kwenye siku ya mwisho. Je, utakubali jidumbukize? Na huku unaona moto unawaka. Haleluya. Mungu akutenge na hii kuzimu ya pili, akupe neema na nguvu ya kumpenda yeye na moyo wa kupondeka. Dunia isikuchanganye na mambo yake, dunia isikuchanganye na nia zake, ukae kwenye uwepo wa Mungu. Sema amen. Hebu tusome hiyo Ufunuo. Ufunuo. Tusome tena Ufunuo. Sasa tusome Ufunuo 20:14. Ayubu 24:19. Tusome.
Ufunuo 20:14. Mauti na kuzimu zikatupwa kati ya zile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndio mauti ya nini? Hii ndio mauti ya nini? Kwa hiyo ukifa wewe, hiyo ni mauti ya kwanza. Sema ni mauti ya nini?
Amen.
Ya kwanza. Sidhani kama kuna mtu atachagua kwenda ploti hapa, sidhani. Nyumba yangu ya kwanza mimi itakuwa nyumba ya rais wa Marekani. Ndio naiombea yenye kibali. Haleluya.